Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo. Kwa hivyo tunaenda kuangalia neno la Mungu ambalo Mungu hapendi tuogope. Ama dhimu ya siku ya leo, Mungu hapendi sisi tuogope. Kwa kila hali, kwa kila jambo, fear not. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuomba kwa sababu ya neno, na Mungu wa amani atatubariki. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema ni asante kwa wema wako na kwa ajili ya fadhili zako. Jina lako lihimidiwe na lipewe sifa, maana unastahili. Tazama wakati tuendapo kusikia neno lako, Roho wa Mungu tunaomba ukatusaidie. Baba ukatusaidie, maana sisi wenyewe hatuwezi bila wewe. Tusaidie Baba, nasi tutakushukuru na kukuinua ukiwa mbinguni. Uhimidiwe Baba, upewe sifa na utukufu, maana ni vyako. Ninainuka kinyume na kila mipango yote ya uovu, yote ninaisambaratisha na kuianguza katika jina la Yesu, na kuomba Roho wako msaidizi akatusaidie, nami nitakushukuru na kulitukuza jina lako, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini.
Amen.
Amen. Kitabu cha Yeremia. Thank you Jesus. Yeremia 44 mstari wake wa pili, 46 mstari wake wa 27. Yeremia 46 kuanzia mstari wake wa 27,
46.
verse 27.
Jeremiah 46 verse 27. Lakini usiogope wewe, ee Yakobo, mtumishi wangu, wala usifadhaike, ee Israeli, kwa maana tazama nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao. Na Yakobo atarudi, naye atatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayemtia hofu.
Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la Mungu kwa mtumishi wake Yeremia, nalo ni neno la Mungu kwa wewe unayesikiliza hili neno asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Mungu alinena na mtumishi wake siku hizo, nasi siku ya leo ni sisi Mungu ananena nasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningeomba Baba arudie pole pole.
Tasoma Yeremia mara nyingine, Yeremia 46 verse 27. Lakini usiogope wewe, ee Yakobo,
Lakini usiogope, he Yakobo mtumishi wangu,
mtumishi wangu, wala usifadhaike,
wala usifadhaike, he Israeli.
ee Israeli.
Bwana asifiwe. Mungu akaambia Yakobo, usiogope. Amali pako na jina Yakobo, wewe toa jina Yakobo, weka jina lako. Bwana asifiwe. Ni wewe Mungu ananena na wewe asubuhi ya leo, anakuambia usiogope wala usifadhaike.
Tazama, kwa maana tazama nitakuokoa
Kwa maana nitakuokoa kutoka mbali.
toka mbali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anasema atakuokoa, kumaanisha kuna mahali utakuwa umekwama na Bwana naye atatuma usaidizi aweze kukuokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yakanasema ya kwamba Mungu akamwambia Yakobo, usiogope wala usifadhaike, nitakuokoa kutoka Kuna mahali unaweza kuwa adui amekuweka, kuna mahali adui anaweza kuwa amekufix, lakini Mungu anasema asubuhi ya leo atakuokoa. Bwana asifiwe.
Amen. Na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao.
Na watoto wako katika nchi ya uhamisho wao. Kuna mahali adui anahamisha mtu anampeleka mahali ambapo si pake, lakini Mungu anasema atakuokoa wewe na watoto wako kutoka nchi ya mbali ama kutoka uhamishoni.
Utumwa.
Utumwa. Kuna utumwa adui anakuwekelea, kuna utumwa wa kila aina ambayo unapitia kwa maisha yako, lakini Mungu anasema asubuhi ya leo atakuokoa katika huo utumwa. Bwana asifiwe.
Amen. Na Yakobo atarudi,
Na Yakobo atarudi. Bwana asifiwe. Mungu anapokuokoa atakurudisha mahali pako. Haijalishi ilikuwa umewekwa wapi, haijalishi ulikuwa umetupwa wapi na hali ya dunia, lakini Mungu anasema asubuhi ya leo atakurejesha na kukuleta mahali pako. Bwana asifiwe.
naye atatulia na kustarehe,
Nawe utatulia na kustarehe,
wala hapana mtu atakayemtia hofu.
wala hakuna mtu atakaye kutia hofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu akanena na mtumishi wake, na wewe ndiye anayenena na wewe siku ya leo. Haijalishi umepelekwa wapi, haijalishi umekuwa umewekwa wapi, lakini Mungu siku ya leo anasema atakutoa huko umewekwa na adui, wewe na watoto wako atakurejesha, na kisha kurejesha atakupa amani, na hakuna mtu yeyote atakutia hofu tena. Bwana asifiwe. Yesu umewekwa, Yesu umetumwa, Yesu hali ya dunia, kuna mahali imekufinyilia, kuna mahali imekusumbua, hiyo isikutishe. Mungu anasema leo atakuokoa.
Atakuweka starehe.
Atakuokoa katika hiyo hali, atakuweka starehe, na hakuna mtu yeyote atakutia hofu tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akikuokoa katika hali, Mungu akikuokoa katika hali yoyote ile, unaweza kuwa hali ilikuwa ngumu, lakini kuna tumaini, kuna msaada unakuja ambao unatokana na Mungu ambaye atatuokoa, atakuokoa, ataokoa familia yako kutoka kwa utumwa ambaye adui alikuwa amekuweka. Adui anakuweka kwa utumwa wa biashara, adui anakuweka kwa utumwa wa kifamilia, inakuwa haina amani, inakuwa vitu vyako vinaishia kwa madawa, lakini kuna tumaini. Mungu atakuokoa katika hiyo nchi ya utumwa, katika hiyo hali ya utumwa. Maisha ambayo sio yako, hiyo ni utumwa. Kuhangaika sio hali yako, hiyo ni utumwa. Bwana asifiwe.
Verse 28. Usiogope wewe e Yakobo,
Usiogope ee Yakobo, mtumishi wangu, asema Bwana.
mtumishi wangu, asema Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiogope ee mtumishi wangu, asema Bwana. Mungu anasema usiogope. Na wewe maandiko kama yanavyotuambia, kama ametuambia usiogope, wewe usiogope,
Kwa maana mimi ni pamoja nawe.
maana mimi niko pamoja na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anasema ijapokuwa ulikuwa kwa utumwa, ijapokuwa uko kwa utumwa, usiogope. Mungu hapo ako hapo na atakusaidia. Bwana asifiwe. Mungu ako hapo na atatumana msaada ili akuokoe, akurejeshe mahali pako, akupatie starehe na kutakuwa na hofu tena ambayo itakayokupitia kwa maisha yako. Iko sababu gani?
Maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko nilikokufukuza.
Nitakomesha mataifa yote. Bwana atakomesha maadui wako wote. Bwana atakomesha waliokuwa wanakusumbua, waliokuwa wanakutesa. Bwana atakuwakomesha wote. Mataifa yote yaliyokuwekwa kwa utumwa, watu wote waliokuwekwa kwa utumwa, wakaweka familia yako kwa utumwa, ikiwa ni wachawi wala
Nitakurudi kwa hukumu, wala sitakuacha bila adhabu.
Sitakuacha bila adhabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia vizuri, Mungu mipango ambaye anatupangia ni ya ajabu. Mipango Bwana anayetupangia ni mipango iliyo mikuu, ni mipango ya ajabu ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na tumaini, tunapaswa kuwa tuko na imani ya kwamba kwa kila hali Yesu ni Bwana. Watumishi wa Mungu wananifurahisha sana. Shadraka, Meshaki na Abednego wanaambia mfalme Nebukadneza, hata wewe usijisumbue, hata ukiongeza moto mara ngapi, hatuko tayari kuinamia Mungu wa sanamu. Wakamwambia Mungu wetu atuokoe wala asituokoe, hatuko tayari. Wakawa na ushujaa. Mungu hataki watumishi wake, Mungu hataki mtu anayeitanisha na yeye awe na hofu wala afadhaike. Unaposikia roho ya uoga inaletwa na adui shetani, na Mungu sehemu yake hakuna mahali kuko na uoga. Ndiposa maandiko yametaja jina usiogope mara mingi sana. Kwa sababu gani? Mungu hataki uogope. Hata hali ikiwa gani, usiogope. Bwana asifiwe. Angalia watu wakiwa wamesimama, tanuru la moto linawaka, na sio moto mzezo. Mfalme anataka kuleta vitisho, anasema hiyo moto unaona iongezwe mara 7. Na kunakuwa kwa roho ya watu wa Mungu hawako na hofu. Wanasema usijisumbue hata kuongeza moto wala usiongeze, lakini kitu tunajua hatutaabudu Mungu mwingine. Ni kitu gani kinakusukuma? Roho yako inajawa na hofu. Hiyo hofu haitokani na Mungu, inatokana na adui shetani. Maana ukiogopa Mungu anasonga songa. Lakini unaposimama imara, liwe liwalo nitamtumikia Mungu, liwe liwalo nitamngojea Mungu, liwe liwalo nitaweka tumaini langu kwa Mungu, naye Bwana ataonekana na atatumana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusiwe na hofu, tusiwe na roho ya uoga. Bwana kutupatia roho ya uoga, maandiko yanasema Bwana ametupatia roho ya ujasiri. Kwa hiyo ni lazima uwe mjasiri, ni lazima uwe mtu ambaye ako na tumaini ya kwamba Mungu ndiye kiongozi wake na ndiye msaada wake. Kwa kila hali, kwa kila jambo, Bwana ndiye msaada. Bwana asifiwe. Akaambia mtumishi wake, usiwe na hofu, usiogope, maana mimi nitakusaidia, maana mimi wewe ni mtumishi wangu. Kwa hiyo kuwa na mambo sio kusema wewe sio mwana wa Mungu, ni hali ya kukupatia utukufu mwingine. Bwana akamwambia, nimekupatia ulinzi, wale maadui hawataonekana tena, wala hawatakufuatia tena. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umesimama na Mungu. Wakati unaposimama na Mungu, hiyo milango ya maadui inafungwa na inakuwa hawawezi wakakupata tena.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Wewe tumaini lako umeliweka kwa Mungu.
Amen.
Isaya 44 mstari wake wa pili.
Isaya
44 mstari wake wa pili.
Ile umesema ni 2 Timothy 1:7 ile umesema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. 2 Timothy, hiyo ilikuwa imequote.
Hebu soma.
2 Timothy chapter 1 verse 7. Nasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Maana Mungu hakutupatia roho ya uoga,
bali roho ya nguvu,
bali roho ya nguvu na ya upendo
na ya upendo, na ya moyo kiasi.
Na ya moyo wa kiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hakutupatia roho ya uoga.
Na Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Roho wa Mungu ni wa ujasiri na wa kiasi.
Sure.
Kwa kila jambo unapaswa kuwa na kiasi.
Amen.
Kwa maisha yako unapaswa kuwa na kiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Bwana anaonekana na anajidhihirisha.
Isaia ngapi?
44 mstari wake wa pili.
44 verse 2. Nitasoma sauti ya Mungu kutoka kwa Isaia 44
Mstari wa
mstari wa pili. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakaye kusaidia asema hivi, usiogope, ee Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni,
Amen. Yeah. Na kukuumba kutoka tumboni. Bwana asifiwe. Mungu aliyekuumba kutoka tumboni,
yeye atakusaidia.
yeye atakusaidia. Bwana asifiwe. Lazima ujue kwa kila jambo Bwana atakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima kwa kila hali ujue Bwana ninayekutumikia, wewe uliye unayenijua tangu niupo katika tumbo la mama yangu, najua ya kwamba utanisaidia. Ijapokuwa mambo ni magumu, ijapokuwa hali si hali, lakini kitu ninachokijua Bwana utanisaidia. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema, Bwana anasema nitakusaidia. Kwa hivyo lako ni kuitisha huo msaada, lako ni kumwambia Bwana, hapa kumeenda mrama, hapa mambo hayaendi sawa, Bwana ninaomba unisaidie. Bwana asifiwe. Unajua kama hujaitisha msaada huwezi ukapatiwa msaada. Kama nchi ya Kenya ikiwa inapigana na vita vichache wao haina uwezo, isipoomba msaada haitapatiwa. Maana unaamini huyo mtu ako sawa. Lakini wakati mambo yamekufinya, mambo yamekusumbua, unapiga magoti, unaambia Bwana ninaomba msaada, naye Bwana atakusaidia.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
usiogope ee Yakobo mtumishi wangu.
usiogope. Wewe utaogopa na umeambiwa utapatiwa msaada. Bwana asifiwe. Ni hofu inatoka wapi? Na ilihali umeambiwa nitakupatia msaada. Bwana anasema nitakupatia msaada na usiogope. Kwa hivyo unapotembea, jua kuna msaada umepatiwa. Huwa kuna ujua kuna msaada ambao unatokana na Mungu na anakuambia nitakusaidia, na wewe lako tu usiogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama unakutana na nini, jua uko na msaada. Nchi ya Kenya ikiwa inapigana vita, Amerika isimame iwaambie msiogope na wapatie msaada, watakuwa na maringo sana. Maana wanajua wameshikiliwa na nchi iko na uwezo wa kivita. Wewe unaposimama uko na uwezo wa ufalme wa mbingu wa kivita na wa kila hali ambao utakupigania na utakushindania. Kwa hiyo lako tusimama, usiogope. Bwana asifiwe.
Verse 3. Kwa maana nitamimina maji juu ya aliye na kiu,
Kwa maana nitamimina maji kwa aliye na kiu. Bwana asifiwe. Kila kiu katika maisha yako Bwana atamimina maji ili akikomeshe. Bwana asifiwe.
na vijito vya maji.
Ukiwa na kiu, Mungu akikunyunyishia maji, akikupatia maji, kiu kinaisha.
Sure.
Kwa hiyo kiu ya maisha, kiu ya kibiashara, kiu ya kifamilia, kuna maji Mungu atakupatia na kiu itamalizika. Lako tu usiogope, mtumainie na utarajie kutoka kwake. Bwana asifiwe.
Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Na vijito vya maji rebashakata, na vijito vya maji juu ya nchi kavu. Asante Bwana. Yaani hali ni kavu,
Mwaga baraka juu yao utakao wazaa.
Nitamwaga baraka juu ya watoto wako utakaowazaa. Bwana atamwaga baraka juu ya watoto wako utakaowazaa. Oh, thank you Jesus. Kumtumainia Mungu kuna faida tele kwako na kwa uzao wako. Bwana asifiwe. Hao watoto wanakuta neema, wanakuta baraka ambayo ni ya mtu aliyesimama kwa Mungu, ambayo ni ya mtu anayesimama katika upendo wa Mungu. Unaweza ukawekea watoto mabilioni ya pesa na wakayaharibu, kisha yakawaua. Lakini hapa Mungu anasema wewe utakapomtumikia atamwaga baraka juu ya watoto utakayewazaa. Kwa hivyo jambo la maana ni utafute Mungu siku zako, utafute Mungu katika maisha yako, naye ajidhihirishe kwa uzao wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambia Mungu, Baba, ukajidhihirishe kwa watoto nitakaowazaa, baraka zako zikaweze kuwa juu ya uzao wangu, baraka zako zikaweze kuwa juu ya watoto nitakaowazaa. Naye Bwana ataonekana, Roho wake atakuwa juu yao, maana wewe unamtumainia Mungu aliyo hai. Kwa hivyo Mungu amani wabariki, awatende mema. Asubuhi ya leo aminini Mungu, wekeni tumaini kwake, wekeni msaada. Yeye ndiye msaada wa karibu. Mungu anajua wewe kutoka katika tumbo la mama yako. Bwana anakujua, Bwana anakudhamini. Usiogope, usiogope. Kila kitu utakachopitia kwa maisha kikusifadhaishe. Usiwe na hofu. Amini Mungu naye ataonekana. Amini Mungu kwa kila hali, naye atajidhihirisha. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie kitabu kingine kimoja, Zakaria 4 mstari wake wa 6 na wa 7. Chapter 4 verse 6.
Kitabu ni cha Nabii Zakaria sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma. Akajibu akaniambia akisema, hii ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Bwana asifiwe. Hebu rudi hapo vizuri tena.
Akajibu akaniambia
Bwana akajibu akamwambia,
akisema,
Bwana akisema,
hii ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli
hili ndilo neno la Bwana kwa wewe unayesikiliza siku ya leo,
kusema,
likisema,
si kwa uweza wala si kwa nguvu,
sio kwa uwezo wala kwa nguvu, Bwana asifiwe,
bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa kila hali amini, sio kwa uwezo wala nguvu, bali ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu, asema Bwana. Bwana asifiwe. Lolote unalolitenda sio kwa nguvu wala uwezo, bali ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu.
Mstari wa 7. Ni nani wewe, e mlima mkubwa,
Ni nani wewe mlima mkubwa mbele ya jina, weka jina lako hapo kwa Zerubabeli,
mbele ya Zerubabeli, mbele ya Zerubabeli.
Mbele ya Zerubabeli kuwa nchi tambarare. Bwana asifiwe. Ukiamini sio kwa uwezo wala nguvu, ujue ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Hii kila mlima haitakuwa kitu mbele yako, haitakuwa ya kukutisha, haitakuwa ya kukufadhaisha, itakuwa nchi tambarare katika jina la Yesu.
Amen.
Amini kwa uwezo wa Roho wa Mungu, kila mlima utakuwa nchi tambarare, kila vikwazo vitakuwa nchi tambarare, kila vizuizi kwa huduma vitakuwa nchi tambarare, sio kwa uwezo, sio kwa nguvu,
Amen.
Iwe nchi tambarare. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu.
Naye atalileta, sijamaliza bado. Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa.
Naye ataliweka jiwe,
Atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa
atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa
pamoja na vigelegele vya neema,
pamoja na vigelegele vya neema, na neema ilikalie.
neema ilikalie.
Bwana asifiwe. Neema itakalia kila changamoto, neema itakalia kila vikwazo, neema itakalia kile vyote vilivyokusumbua, maana ni kwa uwezo wa Mungu ambaye anatusaidia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuweke tumaini letu kwa Mungu. Mungu naye atatubariki, Mungu naye atatutenda mema. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hapo tumefika. Mungu amani awabariki. Kuna jambo umelijifundisha asubuhi ya leo, usiwe na hofu. Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia na atakulinda, atakutoa katika utumwa na kukuleta katika nchi yako, mahali pako, na utakuwa starehe na utakuwa na amani tele katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama hujaokoka, amini Bwana Yesu, uweze ukapata msaada. Kama hujakubali Kristo awe Mwokozi na mkombozi wa maisha yako. Kwa hivyo nataka uamini Bwana Yesu, rudie ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kuanzia leo Yesu unisaidie. Kuanzia leo Yesu ukanishike mkono, ukanivute katika kitabu za mauti, ukaniandike katika kitabu za uzima. Na ni kupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Kumekubali Yesu, enda ukamwabudu Mungu kwa roho na kweli, kwa kanisa anayeabudiwa kwa roho na kweli, na ukazidi kusoma maandiko ili Bwana akutie nguvu na Bwana akusaidie. Usiogope, uwe na ujasiri, uwe na tumaini na Mungu anakupenda na Mungu anakujali. Kwa hiyo siku ya leo ulio katika nyumba hii na anayesikia katika mtandao, nataka uende mbele za Mungu dakika moja, mshukuru kwa yale amekuahidi, mshukuru kwa upendo wake, mshukuru kwa mipango mema juu ya maisha yako, naye Mungu atamani ataonekana. Na kama uko mgonjwa, tunapoomba amini Bwana Yesu akuponye, amini Bwana Yesu akuokoe, amini Bwana Yesu akuondolee kila mlima. Weka tumaini kwake, naye atakusaidia. Kila mlima ukaweza kuwa nchi tambarare, kila magonjwa yakakoma, kila vizuizi vikakauke, kila mipango ya uovu ikasambaratike. Maana sio kwa uwezo wala nguvu, bali ni kwa Roho wa Mungu anayetusaidia, ni kwa Roho wa Mungu anayetutia nguvu. Kwa hiyo amini Bwana Yesu, tunapoomba akuponye na akuweke huru. Kila mmoja ashukuru Mungu, naye Bwana majeshi atapokea sifa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako, ninakuinua maana unastahili kupewa sifa. Asante kwa neno lako ambalo Baba maana sio kwa uwezo wala nguvu, bali ni kwa Roho wako ambaye ananisaidia, na ndiposa ninasema sifa zote na utukufu zikurudie ukiwa mbinguni. Asubuhi ya leo Bwana tunakushukuru, maana mipango unayotupangia, mawazo unayotuwasia ni ya ajabu, ya kutupa tumaini katika maisha ya baadaye. Na asante Bwana, maana umetuambia tusiogope, maana Bwana utatusaidia kwa kila hali. Baba tunakushukuru, maana utatusaidia na utaweza kuwa pamoja na sisi, maana kila mlima ukaweze kuwa nchi tambarare katika jina la Yesu. Kila mlima Mungu, kwa kila mmoja wetu aliyo katika nyumba hii na anayesikia neno hili katika mitandao ya kijamii, kila mlima wa magonjwa ninaukemea siku ya leo ukaweze kuwa nchi tambarare. Kila magonjwa yakaachilia watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Kila matatizo.
Nitabarikiwa na nitapewa sifa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ulio hai. Asante maana umekuwa pamoja nasi, sifa zote na utukufu zikurudie ukiwa juu, ukiwa juu. Ndio Baba yetu, umetenda mema, pewe sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu shukuru kuamini, amen.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana, tutakuwa na ibada kuanzia saa 4 na tutakuwa live saa 6:30.
Amen.
Karibuni sana, Mungu awabariki na awatende mema. Mungu awashindanie na awatangulie. Amen.